Hapa sote. Naomba group moja mbele hapa. Group moja isimame tu hapa. Naomba tafadhali, hii zote ni group ya kwaya. Hao wote nyinyi wanakwaya, njooni hapa ili tuanze. Huko kote huko kwa wanakwaya, huko kote kote huko kwa Krismasi, huko wote njooni huko. Amina.
Zatengeza. Nenda kukara zhenye
Ni kafuti, lakini kala ndokuyira zaidi ya mara t'ahu at'u amwenga.
Sawa.
Amina. Amina. Basi wa rojorojo, unaposikia hiyo sauti ni kwamba uweze kukaribia karibu ili tuanze vipindi vyetu hasa siku ya leo, ikiwa ni siku ya saba, wiki ya kwanza imekatika. Naamini ya kwamba katika viwanja hivi tangu tulipoanza mkutano wa Injili siku ya kwanza tarehe 26 hadi siku ya leo tumejifunza mengi. Wakati huu ni wakati wa maalum kwa ajili ya kujibu maswali ambao tumekuwa nao tangu wiki ilipoanza, siku ya kwanza, siku ya pili. Mtumishi wa Mungu Pastor Yusuf yuko karibu, yuko tayari kwa ajili ya kutuletea hicho kipindi kwa ajili ya maswali. Popote ulipo ndugu na dada, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, tunakuomba uweze kuchukua kalamu na kitabu, uweze kunakili ili tuweze kushirikiana, na hatimaye kama utakuwa na swali lolote ambao bado hajajibika, bado tuko hapa kwa siku 7 zijazo. Kwa hivyo ndugu na dada, karibuni tunapojitayarisha kuanza kipindi cha kwanza, kipindi cha kujibu maswali. Asante. Naomba nyimbo moja tunapoendelea kungoja watumishi wa Mungu waje hapa mbele kwa ajili ya kipindi hicho.
Ah, sawa. Tani
Mtu.
Naam, barabara kabisa. Asante mpenzi mtazamaji na wakazi wote wa Rojo, karibu tena katika kipindi cha siku ya leo, nikiwa ni presenter wako, presenter mteule ndani ya studio. Tuko tayari na maswali ya siku ya leo, ambapo zimekatika dakika 10 tuweze kuanza rasmi na mchungaji wetu ndani ya studio. Tumeongezana ndani na mgeni mwingine kwenye studio zetu, atakuwa anatueleza mambo ya ufasaha kuhusu familia. Hiyo basi, kama uko pale nyumbani, kama uko pale barabarani, ama kama uko pale madukani, unaruhusiwa kusikiliza, maana sikio halilipishi, kusikia ni bure, na unaposikia neno hili litaweza kukusaidia. Na hii ni sauti ya presenter mteule ndani ya studio nikikuleta kipindi cha maswali. Karibu upate kujibu maswali yako. Unaweza kufuatilia pale kwa Facebook @PresenterMteule, na pia unaweza tuma swali lako kwa njia fupi ama rafa katika 0755956289, na pia unaweza ongea moja kwa moja kwa mchungaji kwa 0700833707. Na asante mchungaji, karibu katika siku ya leo, na kabla tuanze kipindi chetu, na ukaribisha uweze kutufungulia kwa ombi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuombe. Baba Mungu, nakaribisha pamoja nasi jioni ya leo. Tunapojibu maswali haya, tunaomba Mungu wewe mwenyewe uyajibu kulingana na Roho yako Mtakatifu akiwa kiongozi wetu. Mapenzi yako yatendeke tangu sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki, katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Asante. Huyo alikuwa ni mchungaji wetu akiwa na studio zetu. Usisahau ni 106.6 Sheki FM tukivuma katika maeneo ya Rojo. Hiyo basi nakukaribisha tena pale nyumbani uweze kuwa pamoja nasi tutakapokuwa tukianza maswali haya, ili uweze kujifunza mengi zaidi. Usikose kusikiliza mafundisho haya yanakujia moja kwa moja pale katika redio yako katika maeneo ya Rojo 106.6 ikiwa ni Sheki FM. Na mchungaji, karibu sana.
Naam, naam, naam.
Siku ya leo kuna maswali yameulizwa na ni maswali manane tu kwa siku ya leo nimeweza kuyapokea, na watu wanauliza maswali mengi na maswali tofauti tofauti ambao tunaona toka tuanze wiki hii tumeweza kujibu maswali mengi na maswali bado wanaweza kutufikia, na kuna wengi wana kiu ya kujua mengi kuhusu neno la Mungu ama haya yote tunayoyafunza katika sehemu hii. Naam, nakukaribisha katika kipindi. Karibu.
Asante.
Kuna maswali nataka tuanze kuyauliza ama kuyajibu kwa haraka zaidi ili tuweze kusave muda. Naam, kuna kijana mmoja ameweza kuuliza swali, anasema huyu Yesu mnayemwabudu ni Yesu yupi? Je, kuna ushahidi wa maandiko? Hilo ni swali ambalo nimeweza kulipokea kwa muda huu, na pia kama uko pale nyumbani unaweza zidi kutuma rafa zako kwa 755956289 ama uweze kutupigia simu. Laini zetu ziko wazi, unaweza kufikia mchungaji katika 0700 3833707. Na pia mpenzi mtazamaji, msikilizaji, tumeandamana na mgeni mwingine ataweza kuingia muda si mrefu ili aweze kujibu maswali machache ya ndoa na familia zetu. Kwa hivyo tunamkaribisha mama yetu aweze kufika katika studio zetu ili aweze kuandamana nasi hadi tamati. Hii ni 106.6 Sheki FM tukivuma kutoka maeneo ya Rojo. Na karibu mchungaji.
Naam.
Umeuliza swali, ni Yesu yupi tunayemwabudu?
Yeah.
Je, kuna ushahidi wowote?
Yeah.
Asante. Jambo la kwanza, Mathayo 1:21 mpaka 23. Hatuna msomaji.
Na msomaji anapoendelea kujiandaa, kwa basi kama uko pale nyumbani, unakukaribisha zaidi uendelee kusogea sogea katika sehemu yetu, ikiwa na 106.6 Check FM.